Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Pengine unazo taarifa kuhusiana na mwigizaji pamoja na mwanamitindo Nicole kuwatapeli zaidi ya watu 16 kwa hoja ya kuwa wanacheza mchezo na baadaye wakimtumia fedha. Hapatikani tena, anaenda kuzitumbua fedha hizo. Sasa jeshi la polisi limemshikilia katika kituo jijini Dar es Salaam kutokana na utapeli mkubwa aliyofanya zaidi ya watu 16, katengeneza zaidi ya milioni 50. Sasa mtazamaji Bongo Super Media, Mange Kimambi katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram ameandika habari hizi kumuhusu huyu Nicole. Mimi nazisoma kama zilivyo, lakini usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Mange Kimambi aliandika hivi: Mange Kimambi app, tumepokea video ya Nicole Berry akiwa polisi. Nimejaribu kuavoid kumuongelea huyu tapeli na mdangaji siku ya birthday yangu, ila imebidi. Haya, naenda dina ya birthday. Kama shemu yenu akinipa space usiku huu nitaposti, if not in the morning. Mange Kimambi app, tupo mpaka polisi, chezea. Sasa ni wakute kwenye subscription. Kisha akaendelea kuandika kwamba video ya Nicole Berry akipandisha maruhani polisi baada ya kushtukia anarekodiwa na wambea wangu imeshapostiwa kwenye Mange Kimambi app na pia hapa Instagram kwenye subscription. Analalamika, anasema sitaki kurekodiwa na mimi najua sheria. Nimecheka alivyo sasa, hutaamini ndo yule anayeng'aa Insta. Mwisho wa kunukuu. Hapa Mange Kimambi amefunguka kwamba Nicole alipokamatwa na kupelekwa polisi, katika video hiyo ambayo yeye anadai kwamba ameiposti, alipandisha mashetani ama maruhani huko polisi kuwachachafya. Sasa alivyoshtuka kuna mtu anamrekodi huko, akaona sasa mbona kama anakwenda kudhalilika, akaamua kujitetea kwamba anaijua sheria hivyo wasimrekodi, lakini ndio hivyo wamemrekodi na ndio video imefika huko kwa Mange Kimambi, kwa mujibu wa maneno ambayo anayasema hapa Mange Kimambi. Sasa dada ama binti, kama unahitaji kuishi maisha yako bora kabisa, embu ishi yale maisha ambayo wewe huwa unatakiwa kuishi. Ishi maisha yako, usifake maisha. Umeona huyu mnamuona katika mitandao mbalimbali ya Instagram, anapendeza, anaenda nchi za nje na wapi na wapi, kumbe ni tapeli kama ambavyo imejulikana. Kwa hivyo ili usiishi maisha ya tabu, inabidi tu ufuate sheria za nchi, lakini pia usitapeli wa Tanzania wenzako. Ishi maisha yako. Maisha ya mtandaoni 90% ni fake na 10% tu ndio ya kweli. Ukitaka kuishi maisha bora, ishi maisha yako.